Ndio maana ikhwan mnaona hizi fitan zilizoenea, fitan mpaka watu namna ya taassub. Unajua taassub? Taassub ni pale mtu anaposhikamana na yale anayoitakidi na yale anayoyataka na kuamini kwamba huu ndio ukweli na huu ndio sawa, anashikamana nayo hata kama dalili hamna, ameshika. Jamani, dalili hamna, tutaitafuta mpaka tutaipata. Hii aya sivyo hivi, itapelekwa aya hii kulia na kushoto, fil mashriq wal maghrib, mpaka ipite katika ile barabara wao wanataka ipite. Fi darsin madha tuliotajia mfano mmoja min hadhihi alfitan ghulat as-sufiyya, madha qalu fi hadith nabii sallallahu alayhi wasallam, katika ile masala ya hadith mnakumbuka hadith Jabir ambayo alisingiziwa Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ikatengenezwa ikaundwa ikapelekwa kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu annahu sa'ala nabiy sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo la kwanza, awwal ma khalaqa Allah azza wa jalla, faqala nur nabiyik. Tukawabainisheni fi hadha almaqam anna hadha alhadith lam yarid fi musnad fi musannaf Abd ar-Razzaq, wa in kanu yaqulun rawa Abd ar-Razzaq bisanadi. Tukawabainishia maneno ya wanazuoni wakaguzi ambao walikagua maneno haya ya kiilmu, fabayanu anna hadha kalam lam yarid fi musannaf Abd ar-Razzaq. Madha fa'alu? Walipoona ya kwamba ghair mawjud fi musannaf Abd ar-Razzaq, wakiangalia musannaf Abd ar-Razzaq baadhum fi'lan ma wajaduhu. Sasa wataka wasimame katika huo msimamo, madha yafalun? Madha fa'alu ya ikhwan? Takhayalu, kukatengezwa kitabu kikaitwa al-juz' al-mafqud min al-juz' al-awwal min musannaf Abd ar-Razzaq, juzuu ambayo iliyopotea ya musannaf Abd ar-Razzaq, ya juzuu ya kwanza iliyopotea imepatikana, na baada ya kupatikana ikachapishwa ikatolewa. Baada ya kutolewa juzuu ile, sasa mle ndani ile juzuu ambayo ilikuwa imepotea, kisha ikapatikana ile asli yake, halafu ile hadithi imo pale ndani ikatajwa, nuru nabiyika ya Jabir. Na ili watu wasione kwamba ile juzuu imetafutwa mahsus kwa hii hadithi ya Jabir peke yake, kukaongezwa na hadithi zingine za udhu na sala ili kuweka ile mambo katika mizani. Juzuu imepatikana wapi? Juzuu hii wanasema ilipatikana kule Imarat, Dubai, miaka hivi ya nyuma. Bwana mmoja katika ule utafiti wake wa zile makhtutat, jina lake anaitwa Isa al-Humairi, akapata ile makhtut ambayo imebeba juzuu ya kwanza iliyokuwa imeanguka ya Musannaf Abdurrazzaq, pale ndani mle ndani akaikuta ile hadithi. Basi jamaa walipopata ile juzuu wakaichapisha. Na kabla ya kuichapisha, moja katika ulama, moja katika masheikh ambaye anajulikana, hadha sheikh maarufu wa huwa min ghulati sufia, من غلاة الصوفية، وهو شيخ حي ما زال حي إلى الآن موجود، اسمه الشيخ محمود بن سعيد ممدوح. هذا الشيخ لماذا ذكرناه يا إخوان؟ Kwa nini tumemtaja? Tumemtaja sababu ni muhimu jina lake. نذكر الآن لماذا ذكرناه. Huyo sheikh katika hii juzuu ambayo ilikuwa imepotea ya Musannaf Abdurrazzaq, Allahu a'lam, sijui walijuaje kama imepotea, kisha wakaipata na walitafuta, walikwenda huku na huku wanatafuta kama vile kutafuta sindano, mpaka ikapatikana Dubai. Katika zile makhtutat zilikuwa imefichika kule chini, jamaa wakaipata, kisha wakaichapisha, ikachapishwa ndani ya kitabu. Kitabu kinaitwa Al-Juz'u Al-Mafqud min Al-Juz' Al-Awwal min Musannaf Abd ar-Razzaq. Katika hii juzuu pale mwanzo kwenye mukaddima kuna takrir, kama vile mukaddima, yani maneno ambayo mtu anapotunga kitabu mara nyingi huenda akachukua maneno ambayo humpelekea mwanachuoni au humpelekea sheikh au alim kumwandikia baadhi ya maneno kama utangulizi, au kama vile tunasema katika lugha ya Kiswahili, naam, kama utangulizi vile wa kile kitabu. Huyu sheikh akaandika, lakini yeye mwenyewe akaandika takrir katika kile kitabu kwamba hiki kitabu ni vizuri kwamba kimepatikana hii juzuu iliyokuwa imepotea. Lakini walillahi alhamdu ya ikhwan, yani hadha fadl min Allah azza wa jalla daiman wa abadan, daiman wa abadan ya ikhwan, tujue annahu la majal, hapana nafasi wala hamna fursa ya at-tala'ub wal-abath bi sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nafasi ya kucheza na sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla qayyada fi kulli 'asr min al-'usur rijal usud alladhina yahmun hadhihi sunna. Allah azza wa jalla katika kila asri na katika kila wakati ameweka watu ambao ni walinzi wa sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam.
منذ عهد المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، من عهد التابعين mpaka atba'i tabi'in mpaka kuja hapo al-Bukhari na wengineo. Wakati wa sahaba Rasulillah ilikuwa mtu akisema hadith anaambiwa tuoneshe nani mwenzako amesema hadithi hii. Umar bin Khattab amwambia sahaba, niambie nani mwingine pamoja na wewe ambaye amesikia maneno mina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sunna ilikuwa inalindwa na inaendelea kulindwa, wasofa yahmiha Allah tabaraka wa taala kama alivyobainisha salawatu rabbi wa salamu alayhi anna hadhi sunna la budda an tuhfaz. Kwa hivyo hakuna majali ya ikhwan, majal litala'ub wal abath bisunna ma yujad. Sasa haula abathu bisunna, tala'abu bisunna, alulama hal tarakuhum? Lama tarakuhum, fanhalu alayhim birudud, zikaandikwa rudud min mashariq al-ardi wa magharibiha, rudud qawiya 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 jiddan, zikaanza kumiminika rudud ala hadha alkitab, الكتاب المزعوم، الكتاب المكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم. Zile rudud zilipokuwa qawiya biadilla wa barahin wa hujaj, si maneno tu ya kuandikwa, hujaj qawiya qamat. Falamma suqita fi aydihim wara'u annahum qad dallu, madha fa'alu? Huyu aliandika muqaddima ambaye yusamma Sheikh Mahmud bin Said Mamduh, akarudi nyuma akaandika bayan ma jaa fi aljuz' al-mafqud min musannaf Abd al-Razzaq, akaandika bayan, akaieneza, akaisambaza bayan. Anarudi nyuma akainua mikono akasema, jamani, hadha alkitab hi qit'a min musannaf Abd al-Razzaq la yanbaghi an yu'tamad 'alayha wala al'azu ilayha albatta. Na mimi asema mimi nataraja na maneno haya, na ndani akataja maneno mengi ambayo ni ya masikitiko. Kabla maneno haya, hii ni natija mimi nawasomea, lakini kule nyuma asema mimi nilipoitwa na yule bwana ambaye alisema alizipata zile makhtut, aliponiita akaniambia nimwandikie takrir muqaddima, asema shakaktu, nilizishuku zile makhtutat kwa sababu mbili, akazitaja. Sababu ya kwanza asema niliona ile waraka ni waraka hafifu, ni kama hizi waraka za sasa. Pili asema zile khati iliyotumika ni khati za sasa. Ikampa ishara na ikampa shaka ya kwamba hii si makhtut, hii ni maneno, ni matamshi au ni maandiko ambayo yameandikwa hivi karibuni. Sasa swali ni kwamba kama ulijua haya maneno ni hivyo, kwa nini ukaandika muqaddima kadhiban waftiraan wazuran? Akaandika taraju ambayo alieneza na kuitoa wazi fi tarikhi 20 min shahr Mayo sanat 2007, tarehe 20 mwezi wa Mei mwaka 2007, iko katika mitandao kwa khati yake, kwa maneno yake na kwa saini yake, tarehe 20 mwezi wa Mei. Dalil na bayan na burhan bi anna sunnat al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam baqiya, wallahu azza wa jalla دائما يقيد في هذه الأمة من ينصر نبيها، من ينصر سنة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.